Wednesday tunasikia watu wanasema wana march mpaka State House. Kindly, mimi ningependa kuambia kwamba whatever you are planning kwenda mpaka State House, hiyo ni treason. Tuko na katiba ya nchi. Fanyeni tu maandamano venye katiba inasema, fanyeni maandamano ili ule mwenye amekukosea aweze kukusikiza. Hakuna pale kwa katiba imeandikwa ati watu wafanye maandamano mpaka State House. Na kama ni maandamano ni mingi ya anniversary, tuko na anniversary ya, tuko na maandamano ilifanyika 1969 Kisumu Massacre, wakati Kenyatta amekuja kufungua Russia Hospital, watu walikufa wengi. Kuna watu walikufa karibu 200 and plus kutoka airport mpaka CBD wakati Raila alikuwa anatoka airport. Kuna maandamano ambapo watu walikufa pale, maandamano ya Chiloba must go. So kwa hivyo tuko na watu wengi ambao walikufa. Na by the way, hata kama hapa kuna watu ambao wanapinga Ruto, juu mimi ni wa Ruto, acha niwaambie ukweli. Kama kuna regime ambao watu walikufa wengi ni regime ya wani Uhuru Muigai Kenyatta. Ukifanya kwa statistics na mwende mfanye research, watu walikufa wengi sana. Ukiweka ile maandamano watu wenye walikufa River Yala huko inajulikana ni wengi. Ukikompea kwa hii miaka 2 ya Ruto watu ni wachache, na hakuna regime yenye watu wakufangi. Hata Kibaki alikuwa mtu mzuri sana, lakini watu walikufa. So kwa hivyo mimi sitaki argument na kunipigia kelele. I don't want no argument na kunipigia kelele. Ile kitu ningependa kuambia ni kwamba hiyo ni kitu ambayo iko. Kindly tafadhali stop making a lot of noise. As I continue, nikiendelea, Wednesday kujeni mfanye maandamano, sisi tunawakaribisha, maana kupiga maandamano ni haki ya kila Mkenya kikatiba. Hiyo tunawakaribisha, tafadhali kujeni mfanye maandamano, lakini kitu ya mtu isiguzwe, duka ya mtu isiguzwe, wala tusione ya kwamba kitu ingine imetendeka. Jambo ingine naenda kwa Sakaja. Sakaja tafadhali, Sakaja tafadhali, tungependa kukwambia hivi, maandamano ya watoto yenye itafanyika Wednesday, Mr. Sakaja, ile maandamano itafanyika Wednesday, kindly ningekuomba hivi Sakaja bwana tafadhali, wacha kuniharibia nini, wacha kuniharibia nini.
Haya, we. Oi, ah. Oi. Nyamazeni, oi. Oi, relax. Relax, relax. Relax, relax, tulia. Oi. Nani kani? We. Ah, we nyamaza bro. Nyamaza. Haya we. Members. Members, tutulie. Tutulie. We kidogo. Tutulie, ona. Members. Tutulie, ni maoni yake. Akishaongea we nyamaza. Akishaongea we tulia. Sawa. Akishaongea kama kuna rebuttal, kuna mtu atarebuttal.
Unajua kitambo wakati tulikuanga hapa na kina Kiberenge tulikuwa tunafanya debate mzuri.
Muda wako. Hai.
Mtu anaongea mwingine anaribata, lakini watu wamekuja sasa hivi wanaharibu kikao. Watu wamekuja juzi wanaharibu hii kikao kabisa.
Umejua hata umefanya watu wamekuja kwa kikao. Haya, sawa. Haya. Maliza kwa dakika 3.
Thank you senior member.
Yeah.
Thank you senior member kindly. Thank you senior member. Unajua senior member, tradition zetu za bunge hapa tukulikwanga na kila mtu. Unatetea mfuasi wako venye unataka bila kusumbuliwa. Ni vizuri mimi nikiongea, we pia ukuje uze mtu wako, because hii ni battle, free battle.
Haya,
Hakuna mtu atasema ati huyu aongea atoke, huyu aongea asitoke.
ona.
Juu hapa si pahali kwa Gachagua. Hii si boma ya Gachagua. Hii si boma ya Gachagua hii. Hii si boma ya Gachagua na si ya Ruto. Mulipige sasa. Hii si boma ya Gachagua, wala si kwa Ruto hapa. Hapa si kwa mtu. Hapa si kwa Gachagua, hapa si kwa mtu. Hapa tunauza kila mtu. Ukitaka unipige.
Na mimi ni chuma hapa, mimi ndio wazimu hapa. Si kwa Gachagua wala si kwa Ruto, hapa ni kwa kila mtu. Hapa nitauza mtu wangu venye nataka. Hapa si kwa mtu, na mimi sitishwi. Mimi mtu kama Kiberenge na anaweza niambia ama huyu. Hii watu mmekuja hapa juzi juzi hamwezi. Mimi nimefungwa hapa. Mimi nimewekwa pingu juu ya hapa, mtaniambia nini? Ai, nyinyi mtaniambia nini?
Sawa, malizia na
Inaweza simama kikao. Hii kikao inaweza simama kwani?
malizia bwana.
Ai, hao wanajua wazimu.
Ongea.
Hii inaweza simama.
Haiwezi simama. Haiwezi simama.
Inasimama. Isimame.
Haiwezi.
Inaweza simama.
Haya, simame basi.
Wache watu wao. Siongeleshe. Talk to them.
Nyamaza.
Waambie.
With na akina nani?
Waambie. Waambie wanyamaze.
Wewe endelea malize yako.
Ai. Hapa tuking'ang'ana mambo ya Raila, mlikuwa kwenye Nyamakima mkiuza, mtatuambia nini?
Peter Kiberenge.
Wakati tulikuanga hapa mlikuwa Nyamakima mkiuza. Wacha Gachagua venye ametolewa mmerudi hapa. Msituletee. Wakati tulikuwa hapa tu hapa, mlikuanga Nyamakima. Wakati tulikuanga hapa mlikuwa Nyamakima, msituletee. Msione maduka kufungwa mnarudi hapa. Hapa tulikuwa. Wacha ichafuke. Wacha ichafuke.
Bro.
Wawache niongee, wawache niongee.
Mali. Ya, si ndio nimekupatia muda?
Wawache niongee na wanyamaze.
Kwani
Basi wacha ikue. Na sitoki. Na hapa sitoki. Wacha ichafuke na sitoki. Wacha ikue. Hapana, hapa sitoki. Lazima tuheshimiane.
Haya, nipe muda niongee kidogo kidogo.
Hapa lazima sitoki. Hapana.
Kidogo. Nani wewe? Members, tafadhali.
Tangaza tu nikiwa hapa.
Members. Wewe kidogo kidogo niongee.
Tutaheshimiana.
Sawa. Simama hapo.
Hii ni bunge.
Ona, nyamaza nani kidogo. We members. We. Anaitwa nani?
Nganga.
Nganga, Nganga, Nganga. Kidogo kidogo kidogo. We members.
Kila nganga, kila mtu ako na haki yake.
We nyamaza na tulia. We members. We members. We members. Tafadhali. We tulia.
Hapa
We members nani?
kama ni watu wajinga, sisi ni wa Raila ODM ndio wajinga.
We tumeshanyamazisha watu.
Sisi ndio wachafu.
Sijui kwa nini bado uko na mdomo.
Acha yenye ya Gachagua.
Kama unataka kukuribata utakuja.
Si mlikuwa huko Nyamakima tukiteseka hapa na Raila.
Sawa? Sawa.
Usituletee.
Na usituletee maneno yako. Si lazima tuseme one term. Sawa? Haya, endelea sasa. Haya, sasa tumemaliza.
Thank you, Mr. Speaker.
Mtu yoyote ambaye atapiga kelele hata simama hapa.
Thank you, senior member. Yes.
Tafadhali. Hiyo ni ukweli sasa.
Wacha niongee pia nirudi chini ni kuheshimu.
Haya, sasa ongea.
Tuheshimiane tafadhali. Mr. Speaker, as I continue, mimi nilikuwa nimerudi kwa mambo ya Wednesday. Wednesday watu wafanye maandamano, lakini mimi ningependa kuwa caution kwamba hii slogan ya kusema mnaenda paka State House, hiyo tafadhali itakuwa treason. That's why I advise kwamba watu wafanye maandamano as far as mimi ni wa serikali.
We.
Jambo lingine, mkipiga kelele tunakaa. Hiyo sisi tumeizoea. Hiyo ujinga sisi tumeizoea.
Haya, endelea. We.
Hiyo ujinga sisi tumeizoea. Sasa ndio tunacheza ndani vizuri. Hiyo ujinga sisi tumeizoea.
Atatulia mwingine ata.
Hiyo ujinga sisi tumeizoea. Sisi ndio wenyewe hiyo machafuko.
Haya, malizia nani? Usio toa tu.
Si wao ndio niwache niongee, wakuje waongee. Time inaenda.
Hauwezi piga kelele.
Sitaongea chenye unataka. Wewe huwezi niambia niongee chenye nataka. Na wewe ni mgeni hapa. Wewe si ulikuwa huko Nyamakima. Gachagua si ndiye amefanya ukafika hapo, usituletee wewe. Wewe usituletee hata si Gen Z.
Sawa, malizia, malizia nani?
Mnatuambia hapa ati Gen Z. Mbona Gen Z hawajashika nani Swale akiwa huko Rusinga Island? Rusinga Island hamuna branch. Mnatuambia ati Gen Z wake Kenya mzima. Si Swale ako huko Rusinga Island anapiga magoti. Kwani huko hakuna Gen Z? Gen Z tunajua wanatoka wapi na ni wakina nani?
Mwache kutupima akili, mwache kutupima akili. Kama Gen Z wako Kenya mzima, si swala yako Rusinga Island, kwani Rusinga Island hakuna huko Gen Z? So mshike huko, simupige simu branch ya huko ishughulike na yeye. Mnatutanga ati Gen Z gani? Hii siasa sisi tumeipiga, tunaijua. Na sasa mkarabati wa siasa ndio President William Samoei Ruto, na mtajua mjui,
Sawa.
mtajua mjui. Mr. Speaker, Mr. Speaker, let me continue, Mr. Speaker.
As you wind up.
Mr. Speaker, I will not wind up because they want me to leave the stage. I will leave the stage when I have finished my content, Mr. Speaker.
No, we have time.
Hawezi lazimisha, wamekula time yangu, wamekula time yangu.
No, hiyo sitakuongezea.
I want to leave.
Hiyo nayo hatutakubaliana.
Oh, dakika ni ngapi?
Nimekupatia tatu na ikazidi na tunaendelea.
Zikazidi na wananidisturb.
Hiyo nayo
Haiwezekani. Hakuna vitu kama hiyo. Nyinyi watu wa Gachagua, sisi ndio wajinga. Nyinyi watu wa Gachagua, sisi ndio wajinga sasa.
haya.
Sisi ndio tunakwanga wajinga.
Hii hapa.
Mimi ni wa Ruto na Raila, sisi ndio wajinga.
Hii hapa.
Nyinyi hatujaona ujinga.
Nisikize, nisikize.
Nyinyi watu wa Gachagua ndio mmeingia siasa. Sisi ndio wajinga wa siasa. Sisi ndio wajinga wa siasa. Sisi ndio wajinga wa siasa. Na sitoki. Sisi ndio wajinga wa siasa. Uliza Raila na Ruto, hao ndio walimu wa siasa na sisi ndio tuko hapo. Wachana na Gachagua nyinyi. Mkuje tuwafunze. Sisi ndio wajinga wa siasa. Msinipimie hewa. Hapa tunaendelea na biashara ya William Samoei Ruto. Na nitagonga hapa ndio niende niketi.
Bwana huyu jamaa anasema
Vile naheshimu mtu wenu, mimi pia mniheshimu. Nichape content yangu, nikae chini nikuheshimu. Dakika zangu ni ngapi?
Mbili.
2. Haya, wanipatie time ni conclude.
We, mnyamaze tafadhali.
Wakikataa zipite tena naongeza.
Mnyamaze. Kelele yako ndio inafanya malize. Tafadhali.
Hapa lazima kieleweke. Hapa si kwa mtu. Hapa tumewekwa mpaka pingu tukalala ndani. Hao watu wakikaa huko Nyamakima.
Sawa, peana hizo dakika mbili.
Tunaongea kama kana haraka wakuje kesho. Kama uko na haraka ama unaudhika, rudi kwako, hatujakuita hapa.
We, ongea tu.
Mr. Speaker, Mr. Speaker. Mtu wa Matiang'i pia ameingia.
Hapa. Hapa.
Mimi nikiendelea, Mr. Speaker. Mr. Speaker, mimi sitaenda venye wanataka. Ongea pia naingia na huo. Ai.
Unakosea. Tumesema ndio uongee umalize, lakini unakosea.
Mimi nikiongea wananisumbua.
Basi tumeongea, mimi mwenyewe nimekuwa wakodolea macho, anyamaze umalize.
Basi wacha nimalize.
Malizia basi.
Sawa.
We.
Mmejua haya.
Mmejua hizo kelele ndio mnafanya watu hawamalizi. Kelele haisaidii. Haya, malizia nani? We nani? Nyamaza tafadhali. Alafu saa moja ikifika utatoa watu. Unyamaze tu hata wewe. Sikiza bro, kelele yako ndio inafanya amalize. Ungenyamaza angeshaenda. Sikiza, hizo unaona hizo kelele napiga ndio maana hatoki hapa. Si ni kweli? Yeah. Haya. Malizia saa hii please.
Mr.
Umeleta joto.
Speaker,
Maliza tafadhali.
kwa heshima wacha nimalize.
Yeah. Haya, tafadhali.
Wacha nimalizie. Senior member, kwa heshima, na mimi nakuheshimu sana wewe na Kiberenge na Nganga, na nawaheshimu sana maana nyinyi ni wazee hapa na huyu jamaa na watu kadhaa hapa tunajuana, tumekaa hapa. Mimi nikimalizia, sitaki tuende controversy kubwa sana. Lazima tuheshimiane kisiasa as far as democracy is concerned. Mimi ni mtu wa Ruto, kuna mtu mwingine wa nani na nani na nani, lakini mimi na post question kwa vijana. Vijana, kama kusema kweli, mnasema mnataka kubadilisha hii nchi, mnataka kubadilisha hii nchi kusema kweli, na ili hali ninaona kule Ukambani bado watu wako na Wiper, ninaona kule Mount Kenya watu wamekuja na DCP, ninaona kule Rift Valley ni UDA, naona kule Ujaluoni ni ODM.
Mwache kila mtu afanye mambo yake. Mwache kila mtu afanye mambo yake, mwache kusumbuana na watu. That's why mimi ninasema mimi ni wa Ruto na sipingi mchana mtupu. Mimi ni wa Ruto.
Haya.
As long as wewe umesimama na Gachagua, unajidanganya ati Gen Z, na ikikuangalia wewe ni mzata, wewe sio Gen Z. Wacha kupumbaza watu hapa.
Sawa.
So kwa hivyo mimi ninge conclude nikisema William Samoei Ruto, zile vitu umefanya especially pale Busia, saa hii kulikuwa na barabara inafunguliwa kule Western, na hizo vitu zote sisi tunaziona Mr.
Haya, sawa.
Speaker. Mr.
We.
Speaker, vile wanaharibu tena tunaharibu, tunaendelea.
Wanapigia yule ana.
So kwa hivyo Mr. Speaker, nikitoka huyu aingie aongee. Kuja kuja.
Nishapanga mtu.
Nikitoka ingia aongee. So kwa hivyo wale watu wenye wanasema watafanya maandamano kesho, sisi tunawaambia ukweli. State House is a no go zone. State House is a no go zone. Don't try, don't dare, don't dare, don't dare.
Sawa. Sawa.
Usiangalie.
Kuja. Isa toka.
Asanteni sana.
Sawa.